Onsongo rafiki yangu. Nasikia hujui Kizungu.
Ah, mimi najua Kizungu joto kwanza mimi ndio mwerevu. I am the best in our school. Mimi ndio mwerevu kwa shule yetu. Usicheze na mimi kwa shule yetu. Mimi ndio mkali. Mpaka kitabu nilipewa, mpaka nikapewa zawadi, kikombe na sahani. Usicheze na mimi kwa Kizungu. Don't try me.
Hebu ongea Kizungu kidogo nisikie.
Wacha nianze basi.
Come and look at this. Come and look at this.
You know, you have black hair and you know you are brown like a China man. My mother is very beauty and my mother is not hungry. Is so hunter and they have big stomach. Now you know my mother is good. Is he put this?
What?
Yes, he have put lipstick on his mouth. And my father have a car, big car, big, big, and it's so big, big like an elephant.
Onsongo, nyamazia hapo.
Eh?
Nyamazia hapo.
Kwa nini si useme niongee Kizungu?
Nimeona unajua Kizungu.
Mimi ni bingwa, eh? Siwezi kuangusha hata mtu kuja hapa. Mimi pekee ndio nitakuwa nimemwongelesha, wengine hata hawajui kitu. Unaona aje? Mimi si ni mkali.
Continue.
Watu wasicheze na mimi. Mimi ndio nitakuja kuwa president in Kenya. Unajua nikikuwa president nitakuwa nikiongelesha watu wangu. You know my people, you are sitting there. We want to make roads, big roads. Air Force. Yeah, you will see. Ameenda wapi? Wacha mimi niendelee na Kizungu yangu. Hizi masufuria zote nitaziosha. I will wash them. They be green. We put the gases on the road. If the car pass, they pass the
Hey! Hey!
He, watu wengine hawafai kuishi kwa hii dunia.
Niaje watu wangu, mko vizuri? Ah, mko vizuri sana. Sasa leo niko hapa, niko mchafu lakini msinisike kwa na miguu. Sasa nawasalimu mjambo. Sasa mimi naitwa Abraham Onsongo. Hiyo ndio jina yangu ile ya kwanza. Na ya comedy ni Onsongo Comedy. Na msisahau kusubscribe kwa channel yangu, muongeze wengi. Halafu kuna katoto kingine kanya kanakujanga hapa kanaki na Kisi Beast. Kanaitwa Junior Comedian. Subscribe kwa huyo kijana na yeye afike 100K subscribers. Na yeye akule keki, eh? Mpaka keki uso ikae kama birthday. Halafu apate na yeye silver plate. Na mimi muendelee kusubscribe na sisi tufike 1 million subscribers.
Hebu simama vizuri wewe, acha kujidai hapa una kifua. Babako ako hapa ndani na mwanamke mwingine, hana time yangu. Wewe mwenyewe umedampiwa, hawezi kukusaidia hata chakula. Muone vile unakaa. Hii weupe nilikupea for mistake, lakini leo atanitambua. Leo atajua mimi ni nani. Nampatia ndo ajue mimi ndo kusema. Nimechoka na mambo ya kunyanyasika. Muone vile unakaa. Unambinulia nani kifua? Sina kuongelesha wewe. Leo utaenda kubinulia babako, sio mimi. Mimi mambo yangu leo ndo nayamaliza hapa.
Mimi mwanaume naweza survive pahali popote.
Wewe mzee, fungua. Ndio ujue kama wewe ni mwanamume ndio utaongea na yeye leo. Leo ndio utajua ukweli ni nini nafanya.
Mom, wenda tutaongea na baba kama wanaume.
Junior, unaweza niambia kitu kama hicho wewe? Wewe mzee, fungua mlango huu. Wewe mzee, fungua. Huyu mzee hayuko ama ni nini?
Relax. Haitaki hasira, utavunja mlango ya wenyewe. Finally umenileta home.
Ni nani apiga geti na kelele hivyo?
Wewe mzee uko wapi wewe?
Sio kuja nivunjia geti jamani.
Kuongea na Auntie. Apige na nini? Hebu toka. Yuko wapi huyu mzee wa hii nyumba? Huyu mzee leo atanitambua.
Nyinyi ni kina nani nyinyi?
Huyu mzee leo atanitambua. Njoo, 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 njoo.
Mzee mzima hana adabu, kazi kukaa ovyo ovyo kama hajielewi.
Nyinyi kina nani lakini?
Ingia, ingia, ingia mwanangu, ingia. Njoo, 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 ingia, rudisha hilo la. Njoo. Kaa pale. Hebu ona hivi ile jumba lake lizuri. Alafu kazi kutelekeza mtoto. We mzee, leo nakungoja hapa. Toka huko ndani mahali ulipo. Maskini.
Hii keja ni fiti.
Maisha Umeona mwanangu eh? Hata mimi mwenyewe naiona vile nzuri. Wanaishi maisha mazuri alafu anakutelekeza. Leo atatambua. Leo nimechoka.
Nyinyi kina nani mwataka nini? Niwasaidieje pengine?
Nataka mzee wa hii nyumba, mzee wa kofia ndio mimi.
Mzee wa kofia huyo mmoja.
Yule mmoja, hakuna mwingine. Kwani kuna mzee wa kofia mwingine dunia nzima?
Eh? Mzee wa kofia?
Acha huyo mzee aje.
Mzee wa kofia?
Leo.
My dear, my queen, queen.
Wewe, sina kuongelesha. Mwanzo wewe ndio ulikuwa unakuja kutafuta wewe. Muone vile mwanamume mzima umenitelekezea mtoto miaka 5. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi.
Hebu sikiza. Hebu rudia tena.
Huyu mzee nimezaa naye 5 years ago, akanitelekezea mtoto. Miaka ngapi? Kuanzia hiyo miaka hajui anavaa nini, anakula nini, anafanya nini. Alafu amekuja kujificha huku na ana maisha mazuri ya kifahari, mtoto wake akiwa amekauka pale.
Hebu sikiza. Sasa miaka mingapi wasema?
Nimekuambia miaka 5 mama, hajui mtoto wake anakula nini, hajui anavaa nini, hajui analala wapi. Kazi ni kukula raha huku na kula bata na wanawake wengine.
Nisikize. Sasa hiyo miaka yote mitano ulikuwa wapi? Miaka yote mitano hiyo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ulikuwa wapi?
Acha nikupatie siri mama. Huyu mzee alinidanganya nikiwa msichana kabisa, akanipatia mimba akanitelekeza, akajisapia mji mwingine. Kumbe mimi nakuja kumtafuta, nakuja kumpata hapa na maisha mazuri na ana maisha mengine na mwanamke mwingine. Leo nakwambia utanitambua. Mtoto wako ndio huyu nimekuletea. Haya maisha ya kung'ang'ana nimechoka. Nimemlea miaka 5, hiyo mingine nimekuletea umlee ummalizie.
We, mzee, kuna ukweli hapo? Naomba uniweke wazi, kuna ukweli hapo? Hey.
Mwambie unaogopa nini? Unaogopa nini? Na mimi ndio bibi mkubwa ulikuwa umeniachisha, ukaning'ang'aniza, ukanizungusha, ukaniachisha mpaka shule. Mzee mzima una hata adabu.
Ongea, ongea, ongea.
Anajifanya kigugumizi, leo ndo atajua mbivu na mbichi. Junior mwanangu, njoo twende kwa babako. Njoo. Njoo, njoo babangu. Ndio huyu mwanao, shika. Muone mwanamume kisirani una hata adabu. Eh? Na sitoke hapa bado kama hujanipatia fare. Nipe fare yangu yenye nimekutoka nao mali naishi mpaka kuja mpaka hapa. Na kuongelesha.
Unaona Katwini? Unajua mimi ndio nimeolewa kwake. Sasa ukileta mtoto.
Mimi sitaki kujua umeolewa haujaolewa, chenye nataka ni fare na mtoto ndio huyo mtamlea na mwenye amekuoa.
Ungeenda tu na mtoto ndakuja nimchukulie huko.
Siwezi na sibanduki hapa. Ngoja niende kuketi pale nikingoja fare. Harakisha na ngoja fare, unaniwestia time.
Nasikia unaitwa mzee wa kofia.
Wananiitanga hivyo kwa kijiji.
Wewe ni babangu.
Ni mama yako ndiye amesema, sio mimi nimeconfirm.
Nimekwambia nataka fare niondoke. Siwezi ondoka hapa kama hujanipatia fare.
Tikiti peke yake ndio nataka.
Ndio naitaka hiyo peke yake niweze kuondoa mguu wangu hapa.
Tikiti tu peke yake.
So nitaki na mama nitaki.
Si ati mimi sikutaki, unajua hapa mimi nimewekwa. Sasa unataka tuwekwe mimi na wewe hapa. Alafu wewe, yaani hii miaka yote 5 umepotea, sasa hizi ndio unatokea na mtoto. Alafu unajua hapa ni kuwekwa nimewekwa.
Ingekuwa unanijali na kunitekea, haya yote yasingetokea. Wewe ndio umeyataka mwenyewe na sasa acha yakupate ndio uweze kulelewa na mwanamke muolewe pamoja na mtoto wako. Adabu hata hauna. Sirani mkubwa wewe.
Sasa wewe ulitorokea Malindi. Mimi ningejua namna gani ulikuwa umesema umeenda Malindi kwa kampuni.
Kwani wewe hujui kama kwetu ni wapi? Kwa unafikiri ile miaka yote ulinidanganya wakati niko natoka nyumbani kaenda shule? Si ulikuwa unajua kwetu nyumbani?
Acheni drama, mnataka niende wapi?
Leta. Nipe fare.
Sikiza.
Nisikize nini?
Umemwacha mtoto hapa?
Ndiyo nimemwacha.
Umemwacha mtoto hapa?
Nimekuambia hivi, huyu mtoto namwachia baba yake, namkabidhi mikono ya baba yake. Na ndio maana mpaka kibagi changu nimempatia.
Usiwahi rudi hapa tena ukitaka huyu mtoto. Marufuku. Umenisikia?
Si lazima, siwezi kurudi.
Shika.
Yale mateso nimepitia kuhusu yeye, si lazima na nimeenda.
Nje.
Kisirani ya mwanamke.
Nashukuru Mungu sana. Nilikuwa sina mtoto. Pesa ninazo, uwezo nao, lakini sina mtoto. Lakini Mungu akanijalia mtoto. Unaona mtoto? Nitamadapt kama wangu. Atakula atakacho, kile kile atafanya. Hata mwanzo nitamwanzisha shule.
Mwana harusi, Mungu akubariki, uko na moyo mzuri. Unaitwa nani?
Junior.
Oh, wewe ndio junior comedian?
Hapa ni nyumbani. Sawa? Feel free.
Mai.
Utakula utakacho, utaenda shule utakayo, utavaa vile utakavyo, sawa? Feel free, sawa? Relax. Sawa?
Umesema hivi niko home. Uko sure kabisa? Naweza pata kaugali kadogo na kamboga ka kienyeji.
Juni, unaenda wapi huko?
Ninaenda kutafuta kitu ninaweza kula, ningojee ugali.
Hii shughuli ni pevu jamani. Hii shughuli yataka ng'ombe mzima. Acha kusema he. Anakula kama vile unavyokula wewe. Hiyo tabia ni za Kiluya tu kama unazo wewe mwenyewe mzee wa kofia.
Lakini yeye ako times 2. Ako na
Times 10.